Naona bado una furaha kwa kumpata mjukuu wa kiume.
Inshallah fulani yoje. Nashukuru nimepata mjukuu wa kiume, mashallah.
Huyu wangapi?
Mjukuu wangu huyu wa tano.
Mashallah. Aha. Sasa nikuulize shemeji yangu, naona moyo wako una furaha. Nini unachokitamani kiweze kutokea katika kipindi hiki?
Nashukuru, nafurahi, natamani uchaguzi ufike leo kesho, ili niende twende tukatiki tiki tatu kwa mama, kwa mbunge na diwani wetu.
Haya, labda nikuulize swali dogo la kiumbea.
Ehe.
Hivi kabla, wakati akiwa bado kijana mdogo, darasa la 6, la 5, kuna dalili gani ulizokuwa unaziona zilizoonyesha kuwa baadaye
Wakati yuko shule kuna dalili nilikuwa naziona, alikuwa anapenda sana uongozi. Kwanza darasani alikuwa kiranja, mwisho alivyofika darasa la sita akawa kaka mkuu, yuko shule ya msingi. Alivyoingia sekondari akawa waziri mkuu, baadaye akawa rais wa shule kule sekondari.
Aha.
Kwa hiyo uongozi yeye aliuanzia toka chini.
Sasa nikuulize swali jingine la kiumbea umbea. Hivi kabla ya uteuzi, wakati akiwa majina 16, ulikuwa unausikiaje moyo wako?
Moyo wangu ulikuwa unanipiga kweli kweli na tumbo la kuharisha.
Pole.
Moyo unapiga nikikaa pressure inapanda, lakini inshallah kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumekarejea mwanangu.
Unawaambia nini Chama cha Mapinduzi vikao vya juu vilivyomteua?
Nashukuru vikao vya juu vimetenda haki. Vimemteua, vimemuona mtendaji bora anaweza kutuongoza, kuongoza wananchi wake wa kata ya Makurumla.
Asante sana. Kwa hiyo umesema Oktoba mnafanya nini?
Oktoba tunatiki kwa mama, kwa mbunge na diwani.
Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Fatma binti Rasuli. Karibuni sana jamani, tuko hapa kwa kaka yetu Bakari Kimwanga, mgombea wetu wa udiwani. Karibuni sana. Leo ana hakika yake ya mtoto wetu, ya mwanaye. Karibuni sana. Tutakuwa live Oktoba, tutatiki. Jamani, msisahau kutiki kwa Kimwanga diwani, kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na kwa Kitila Mkumbo mbunge wetu. Jamani, karibuni sana, tupo live leo, msitusahau jamani, tupo live na wenzangu hapa pembeni muwaone kidogo. Wamedamshi wapo live na wao wamedamshi kabisa. Jamani, tuna jambo letu tarehe 29, tuje tutiki kwa Kitila Mkumbo na diwani wetu Bakari Hasani Kimwanga. Tusimsahau na mama wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Miaka 5 tena tunatiki. Jamani, tuko live baadaye.
Asante. Kwa majina naitwa Mwanaidi Kibwana Seifu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kufika hapa katika jambo la Bakari Kimwanga. Bakari Kimwanga ni mtu wa watu na sisi tumemfuata, anatufuata na sisi tumemfuata. Tupo katika jambo la mwanawe na bado mchana tunaendelea.
Tupo live
Na tupo live kuanzia leo mpaka tarehe 29 Oktoba. Tutatiki kwa Bakari Kimwanga, kwa Kitila Mkumbo hadi kwa Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena. Bakari tunaye na tunatamba naye.
mitano tena.
Ubungo, Ubungo, Ubungo jama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari.
Sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza.